Yeah, the game was not easy. We play against a big team.
Yeah.
And we play a big game, but we didn't qualify, but we give everything. So we hope next time will be the good time.
What is your focus now as a team?
Yeah, we have the focus now. We have Champions League, we have championship, so we have many games. We still on the start the season. So I think we have so many games and we have to win all of the game.
Do you think that have disappointed you as a player?
Please?
Do you think that it's appointed you as a player?
Yeah, I'm sure. We have to win. We have to win many trophies. This is the objective for the season, to win many trophies.
Okay, thank you.
You are welcome.
All the best.
Thank you.
Tafsiri ya ushujaa wao inaweza kuthibitishwa na nyoyo za mashabiki wao, Wekundu wa Msimbazi Simba. Hatimaye baada ya kile walichokianzisha kwenye African Football League na kuhitimisha hivyo kwenye hatua ya robo fainali, wanarejea nyumbani Tanzania. Huyu ni mlinda mlango aliyecheza katika mechi zote mbili, Ali Salim Katoro, akiwa hapo licha ya kile ambacho amekutana nacho kuruhusu nyavu zake kufungwa, lakini sasa anarejea nyumbani Dar es Salaam. Ali Salim baada ya sare ya magoli mawili Dar es Salaam, baadaye sare ya 1-1 pale Cairo nchini Misri, sasa wanarejea nyumbani tayari rasmi kwa kuanza mbilinge mbilinge nyingine baada ya kuhitimisha michuano ya AFL ambayo imeanzishwa msimu huu na imekwisha kwa Lunyasi msimu huu. Walianzia hatua ya robo fainali na wamehitimisha kwenye hatua ya robo fainali. Wakati huu anatoka baada ya kutangulia kwa Ali Salim, anafuatia kaka Ayubu, Ayub Lakredi, mlinda mlango wa kimataifa wa Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba kurokea pale Marka, anarejea nyumbani. Huyu ndio Ayub Lakredi akiwa sasa rasmi anarejea baada ya kutamatisha kwa michezo ya African Football League ambayo wamehitimisha kule Cairo nchini Misri. Wanarejea nyumbani Tanzania kwa kuianza safari ya michuano mingine ya kimataifa. Hivi ndivyo ambavyo wanarejea wachezaji hao, wakati kile ambacho shuhudia namna ambavyo wachezaji hao wanarejea baada ya kile ambacho wameweza kukifanya ama kukipata. Hivi ndivyo ambavyo wanawasili wachezaji wa kikosi cha Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba, Hussein Kazi pamoja na Duchu wakiwa hivyo wanawasili baada ya kile ambacho wameweza kukifanya kilichotokea kule nchini Misri katika dimba la Cairo International Airport. Hivi ndivyo ambavyo wanawasili kwa kile ambacho kimewasili, kwa kile ambacho kilitokea kulingana na kiungo Punda Mzamiru Yasin Said Seleba akiwa sambamba na mtunza fedha wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Fedha na mibajeti humo, mihela ile mibajeti bajeti ya mnyama mwamba mbele ya Mzamiru Yassin ndiye ambaye anasimamia hivyo, lakini huyu ni kiungo Punda, mchezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Mzamiru Yassin, baada ya kile ambacho kimetokea hatimaye rasmi sasa anawasili katika ardhi ya Tanzania kulingana na kile ambacho kimetokea. Mzamiru, mambo vipi? Mambo vipi Mzamiru? Sawa, hako katika ruhusa kuweza kuzungumza Mzamiru Yassin kama ambavyo amethibitisha. Huyu ni Leandre Wile Somba Onana, mwamba kweli kweli. Leandre Wile Somba Onana. Wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo unashuhudia hivyo, nahodha msaidizi wa kikosi hicho Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala akiwa pamoja na Hussein Kazi pamoja na Duchu wako hapa tayari baada ya kurejea Tanzania tayari rasmi kwa mikakati mingine, na hii ni baada ya kutolewa kwenye michuano hatua ya robo finali ya African Football League. Tayari wamekwisha kurejea Tanzania na hapa ni harakati wakiwa wanasubiri sasa kuanza kwa majukumu mengine. Lunyasi, ratiba ambayo ilikuwa mbele yao na haikupangiwa muda ni mchezo wao dhidi ya Mashujaa, na pengine baada ya hiki, kabla ya kucheza dhidi ya Young Africans, tunaweza kushuhudia ratiba yao kuweza kupangwa mchezo wao ugenini dhidi ya Mashujaa kutokea kule nchini kutokea kule mkoani Kigoma. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wachezaji wengine wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika maeneo tofauti tofauti. Nahodha John Raphael Bocco, mlinda mlango Hussein Abel, lakini pia vivyo hivyo Kennedy Juma Wilson pamoja na Chefon Maron wakiwa hapo kiwasili baada ya kile ambacho kimetokea.